Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nianze na barabara ya Kidatu Ifakara. Mheshimiwa Spika, barabara hii ilizinduliwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2018. Tulizindua nikiwemo na mimi na Mheshimiwa Waziri na wabunge wote wa Morogoro. Mheshimiwa Spika, Rais alizindua ujenzi na barabara ikaanza kujengwa, lakini baada ya muda mfupi mkandarasi akaondoa vitu site. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi ninavyoongea ni mwaka mmoja sasa barabara hii haijawekwa hata kilomita moja ya lami. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo kwa Wizara ya Fedha na Wizara ya Ujenzi watatue tatizo la mgogoro wa kikodi wa VAT. Lakini mpaka leo hii Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Waziri wa Ujenzi wanaogopana kama mtu na baba mkwe wake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameshawaambia wakae watatue huu mgogoro, lakini wanaogopana. Kama mmeoleana, simwambie Mheshimiwa Rais awahamishe wizara aje mawaziri wengine watatue huo mgogoro kama nyie mnashindwa. Mheshimiwa Spika, la pili, barabara ya Ifakara Mahenge. Mheshimiwa Spika, hii barabara ina urefu wa kilomita 74. Sasa hivi Ulanga tuna deposit kubwa ya graphite na kuna kampuni kubwa tatu tayari zimeshaanza uwekezaji, na kwa mwaka tutatoa tani zaidi ya 500,000. Mheshimiwa Spika, kwa hali ya barabara ile hii biashara haiwezi ikafanyika, na endapo barabara hii itakuwa tayari, serikali ina uwezo wa kuingiza zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa mwaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wakati una wind up utuambie mkakati ulipofikia kwa ajili ya barabara hii. Mheshimiwa Spika, barabara nyingine ni ya Liwale Ulanga. Liwale Ulanga, ukiacha ahadi ya Mheshimiwa Rais, ni mkakati wa serikali kuunganisha barabara za mikoa na ni muhimu sana katika uchumi wa wanaulanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utuambie barabara hii umefikia wapi? Mheshimiwa Spika, swala lingine, swala la viwanja vya ndege. Naipongeza serikali kwa umaliziaji wa Terminal 3, lakini Mheshimiwa Spika, wasisahau na viwanja vingine kwa vifaa, manake tumeshuhudia ndege zikisukumwa na watu. Sasa Mheshimiwa Spika, bahati mbaya ikatokea wafanyakazi wa airport wakawa na miili kama mimi, watasukumaje hizo ndege? Mheshimiwa Spika, swala lingine ni la uhalifu wa mitandaoni. Hii naongelea kuhusu TCRA. Uhalifu wa mitandaoni umegawanyika katika sehemu tatu: udhalilishaji, wizi na upotoshaji. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia kukiwa na udhalilishaji mkubwa na TCRA wamekuwa wakikaa kimya. Wameanzia kwa viongozi wa siasa, sasa hizi wamekuwa wakitengeneza picha za ngono za viongozi wa dini. Hali imekuwa mbaya na TCRA wamekaa kimya. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni la wizi wa mitandao. Wizi wa mitandao, makampuni ya simu yanahusika. Tumeona message za nitumie, tafadhali tuma pesa kwenye namba hii, waganga feki. Unaweza ukatumiwa message ukaambiwa mtoto wako ameanguka shuleni. Hizo message za uongo, na ni message nyingi zinatoka kampuni ya Vodacom. Na ni baada ya uchunguzi wangu kuangalia nikakuta wafanyakazi wanahusika. Kwa hiyo makampuni ya simu walipeni vizuri wafanyakazi wenu na wekeni mfumo ambao mtaangalia hawa wafanyakazi wasio wanashiriki katika wizi wa mitandao. Huko upotoshaji, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na taarifa nyingi za upotoshaji na wengine ni wabunge wakiwa wanapotosha taarifa za serikali katika mitandao na wanafahamika, lakini TCRA wanashindwa kuwachukulia hatua. Mheshimiwa Spika, lingine ni swala la ATCL. ATCL nitaongelea kwenye nauli. Mheshimiwa Spika, nauli za ATCL zimekuwa kubwa tarajio tofauti na Watanzania. Kwa mfano kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam nauli hadi 600,000. Mheshimiwa Spika, sasa mimi nakuwa nimepanda nalipa nauli au nimekodisha ndege? Mheshimiwa Spika, swala lingine la mwisho napenda kuongelea usafiri wa Noa. Mheshimiwa Spika, enzi zenu kipindiko kulikuwa na mabasi tu, sasa hivi kuna usafiri wa Noa ambao umesaidia kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi kuna Noa zaidi ya 16,000. Noa 16,000 zinasafirisha Watanzania zaidi ya milioni 115 kwa mwaka. Hizo Noa 16,000 zimeajiri kondakta na dereva 32,000. Ukichukulia kila familia, kila kondakta mmoja na dereva mmoja akiwa anahudumia watu wanne, kuna wananchi zaidi ya 128,000 wanahudumiwa na hawa watu, bado wanalipa kodi, wanalipa TRA, wanalipa SUMATRA, wanalipa bima, wanatumia mafuta, lakini kumekuwa na sintofahamu ya hawa madereva wa Noa na usafiri wa Noa, serikali imekuwa ikiwasumbua. SUMATRA.
Asante sana Mheshimiwa Mlinga.
Asante Mheshimiwa Spika, siungi mkono mpaka niambiwe swala la VAT linaishaje.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488. Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa. Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.